Zikiwa zimesalia saa kadhaa katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo Machi 8, Baraza la Wanawake wa Chama cha CHAUMMA wamesema kama wanawake bado hawajaokoka kutokana na hali ngumu ya maisha iliyochangiwa na kupandwa kwa bei za bidhaa nchini. Mwenyekiti wa baraza hilo Bi Fatuma Mohamed Selemani amesema wanawake ndio wahanga wakubwa wa mfumuko wa bei kutokana na dhana iliyojengeka tangu enzi na enzi kuwa mama ndio kila kitu kwenye familia. Wanawake hao wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kulivalia njuga suala hilo ili kumwokoa mwanamke katika adha hiyo, ikizingatiwa kwamba rais pia ni mama.
Kutokana na upandaji wa bei ya vyakula umezidi wanawake wote Tanzania kuwatoa moyo kwa anayeongoza ni mwanamke mwenzetu, ila vyakula vimepanda sana. Wanamama wanashindwa kulea mtoto tangu asubuhi hajakula. Kilo moja inaliwa kwa mulo mmoja. Sasa asubuhi hajakula na jioni hajakula. Huyo baba naye anahangaika na mambo mengine, lakini kwenye chakula kinakuwa kigumu. La pili, kina mama ndio wajazaji dunia. Dunia ukisikia imejaza ni mama, awe mama wa mtu awe mama wa mnyama, kwa sababu mama ndiyo mzazi. Kwa hiyo mama anatakiwa aenziwe, alafu azae dunia vizuri. Ukimwona rais, mume, waziri, nani, yote amezaa mama. Sasa
Kadhalika wamesema hali ya upatikanaji wa huduma za afya kwa wanawake zimekuwa na gharama nyingi, hususan gharama za kujifungua kwa wajawazito.
bei ya kuzaa mama imekuwa ngumu mahospitalini kutokana huduma za matibabu mpaka huduma za kwenda kuzaa kule, mpaka uwe na milioni 1 au milioni 2 alafu uzae. Utazaa watoto mara ngapi? Na ukame wa pesa umekuwa sana zaidi. Baba anazipata wapi za kukupa wewe ukazae? Au dunia basi kina mama wasizae? Hili swali tunamuuliza Mheshimiwa Rais.
Katika hatua nyingine, wanawake hao wakiongozwa na mwenyekiti wa CHAUMMA Hashim Rungwe kwa pamoja wametaka mchakato wa katiba mpya uende haraka ili uje kuwa mwarobaini wa matatizo yanayokabiliana nayo hivi sasa wananchi, kwani katiba iliyopo sasa ni katiba yenye viraka tangu ilipopatikana.
Katiba mpya ambayo itaondoa ukiritimba wa CCM. CCM imekaa mpaka katika masanduku ya kura, wamo ndani mle. Kwa nini unapeleka wanajeshi wamevaa mifuko mote wamejaza kila kitu? Unapeleka polisi wana mifuko mote wamejaza kila kitu, makura kila kitu wamejaza. Sasa hatutaki sisi matatizo, tunataka mama huyu ili tuweze kumkumbuka atuletee katiba mpya. Katiba mpya ndio na wote washirikishwe, wanachama wote, wananchi wote, kuanzia vijijini mpaka mjini. Wakishashirikishwa, haya matatizo yatapungua katika nchi yetu, kama litakuja jambo lingine, lakini kwanza litapunguza kila kitu na watu watafanya kazi kwa moyo. Sasa hivi watu hawafanyi kazi, watu hawafanyi kazi. Watu wa CCM wamekaa kila mahala, wao ni watu wa Chama cha Mapinduzi tu. Ukienda halmashauri ni wao wanagawa hiyo mikopo, mikopo, mikopo ya mali yao ile, si ndio? Mikopo ni mali yao, wanagawana wao, wanatazamana usoni, wewe wanamtazama mtu hapati kama wa CHAUMMA hapati.
Katika siku hii wanawake wanakutana na kujadiliana kuhusu mafanikio waliyopata katika sekta mbalimbali, changamoto wanazopitia na jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo. Kauli mbiu ya siku hii mwaka huu ni dijitali, uvumbuzi na teknolojia kwa usawa wa jinsia. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.